Tunazungumzia mikakati ya bodi ya maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Masuala hayo ya korona inabidi tuyaguseguse ili kuweka msisitizo na kuendelea kuwasihi watu kuchukua hatua na kukabiliana na ugonjwa. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia mikakati ya bodi ya maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Ninaye Dr. Sophia Mlote, msajili wa bodi ya maziwa kutoka Wizara ya Uvuvi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Karibu sana Dr.
Na salama, habari za leo?
Habari za asubuhi. Naona ulikuwa salama, tunamshukuru Mungu.
Umeamkaje? Amina.
Naona ulikuwa ukifuatilia kwa karibu sana namna ambavyo
Kabisa kabisa, na mimi nimekuwa nikifuatilia mambo yanavyoenda, lakini leo tuongelee mambo ya bodi ya maziwa.
Mambo ya
Tuongelee mambo ya bodi ya maziwa.
ndio.
Bodi ya Maziwa Tanzania kwanza ilianzishwa kwa sheria ya mwaka 2004 sura ya 262 namba 8. Sasa sheria hii ndio iliyoifanya bodi ya maziwa iwepo na iweze kutekeleza kazi zake. Na bodi hii kuanzishwa kwake ina majukumu yake makubwa kama matatu. Kwanza kabisa ni kusimamia sheria na kanuni za uzalishaji bora wa maziwa, kuhakikisha kwamba maziwa yanazalishwa kwa kufuata kanuni bora, maziwa yanazalishwa kwa kuzingatia usalama
Ndio.
na ubora kwa walaji, lakini kuhakikisha maziwa yanazalishwa kwa wingi ili kuunga mkono juhudi za kuinua uchumi.
Sawa sawa.
Lakini pia jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba bodi inasimamia kuendeleza tasnia hii, yaani ikue, isibaki pale pale, ikue iweze kufanyaje, kuwa shindani na sehemu nyingine za Afrika kwa kuongeza, kwa kuweka teknolojia sahihi, kwa kuweka utafiti, kwa kuweka kwamba miundombinu ambayo ile inayotakiwa kuhakikisha wadau wetu wanaendelezwa na kadhalika.
Isibaki pale. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kazi nyingine ni kuhamasisha sasa, yani tunasema kupromote Kiingereza, kuhamasisha unywaji wenyewe wa maziwa.
Ndio, ndio.
Watu wanywe maziwa, watu wanywe maziwa kwa afya bora.
Watu wenye maziwa.
Kwa sababu nini? Maziwa pekee ndio yenye viinilishe vya kutosha vinavyotakiwa. Samahani,
Pole sana, pole sana.
vinavyotakiwa kwenye mwili wa mwanadamu. Samahani. Maziwa yana protein, maziwa yana wanga, maziwa yana vitamin, maziwa yana madini, kwa mfano phosphorus, calcium, zinc, ambavyo vyote hivi ni muhimu kwenye mwili wa mwanadamu.
Sawa sawa.
Lakini sio hivyo tu, maziwa yana mafuta, lakini maziwa yana maji ambayo yanahitajika kwa kiwango kinachotakiwa kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo yote, tunahitaji kuhamasisha watu wanywe maziwa. Watu wanywe maziwa kwa rika zote, kuanzia mdogo mpaka yule mzee.
Mpaka.
Mdogo inamsaidia kujenga mwili, lakini kujenga akili, lakini kwa watoto wa shule kujenga usikivu na ufaulu mzuri katika masomo yao.
Sawa sawa.
Ukija kwenye rika hii ya kati, mtu kinywa maziwa, kwanza unaburudika, unakuwa pia na nguvu ya kuendelea na kufanya kazi vizuri ili kuchangia maendeleo ya nchi yetu.
Sawa.
Lakini kwenye wazee, nimalizie ni kwamba kwenye wazee nimesema ina madini. Haya madini ni muhimu sana katika kujenga mifupa kama calcium, phosphorus. Umefanya kazi muda mrefu, umekuwa mzee, lakini bado unatakiwa uimarishe mifupa yako uendelee kufanya kazi.
Kwa kunywa maziwa.
Kwa hiyo maziwa ni muhimu sana.
Maziwa ni muhimu sana.
Ndiyo.
Taifa la Tanzania lina zaidi ya mifugo 60% pasi na shaka, kwa mujibu wa takwimu za nchi yetu, na ni nchi ya pili katika bara hili la Afrika kwa kuwa na mifugo mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakubaliana na hivyo, lakini uzalishaji wa maziwa bado ni mdogo sana ukilinganisha na hizo takwimu za ng'ombe ambao wapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Shida ni nini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwanza nikupe takwimu sahihi. Nchi hii ni kweli ni nchi ya pili baada ya Ethiopia kuwa na ng'ombe wengi. Tulikuwa watatu, sasa baada ya Sudani kugawanywa kwa Sudani Kusini na Kaskazini, sasa sisi tumekuwa wa pili.
Ndio. Sisi ni wa pili.
Tuna ng'ombe karibu milioni 33 ya ng'ombe ambao tunao katika nchi hii. Na kati ya ng'ombe hao milioni 32.5 hivi ambayo takriban milioni 33, ng'ombe milioni 1,294,335 ni ng'ombe wa maziwa. Sasa ng'ombe hao wa maziwa takriban kwa wastani ng'ombe mmoja anatoa lita 8. Na sasa hivi napoongea hapa kwa takwimu za mwaka huu tuna maziwa bilioni 2.7 ndio tunazalisha kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Ni kweli kiasi hiki ni kidogo. Kwanza kwa sababu ya ng'ombe wale ambao tunao ni wachache. Kwa hiyo utaona kwamba kati ya ng'ombe milioni 32.5 tuna milioni 1,294,335 ndio ng'ombe wa maziwa peke yake.
Ambao ni wa maziwa tu. Ng'ombe wengine ni wanyama.
Wote ni wanyama.
Sawa sawa.
Na ni ng'ombe wa asili niseme, ambao ng'ombe wa asili mara nyingi atatoa maziwa lita 1 mpaka 1.5.
Sawa.
Kumbe ng'ombe wa maziwa akiwekwa vizuri anatakiwa azalishe mpaka lita 20 kwa siku. Na tumefika kwenye nchi nyingine wanazalisha mpaka lita 60 kwa siku. Sasa changamoto ni nini? Changamoto kubwa tulionayo ni kosafu, tunasema ni kosafu ya mifugo tulionayo. Kosafu nikisema hivyo maana yake ni ile aina ya mfugo. Kiingereza tunasema breed ya mifugo tulionayo. Sasa changamoto hii tumeiwekea dawa kama sisi Bodi ya Maziwa na Wizara. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba malisho, ng'ombe kama ng'ombe ni kama binadamu.
Ndio.
Unatakiwa mlishe vizuri ili atoe maziwa vizuri.
Vizuri.
Malisho bora kwa ajili ya mifugo. Nalo hilo tumeliwekea dawa. Lakini jambo jingine ni ile tija, uzalishaji wa tija bado kidogo umekuwa haupo. Sasa tumefanya nini kama sisi tasnia ya maziwa kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi? Kwanza tumeanza kuhamasisha vikundi vya wafugaji ili waunde ushirika, lakini huo ushirika sasa wawezeshwe, wajengewe uwezo.
Ndio. Sawa.
Kwa namna gani? Kwanza kwa kupewa mafunzo ya ufugaji bora na kuzingatia kanuni za ufugaji bora, kwamba ng'ombe yule unapomfuga kuna kanuni zake. Lakini pili, kuhakikisha kwamba ng'ombe hawa tunawabadilisha zile kosafu zake. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuzalisha kwa chupa. Kwa Kiingereza wanasema artificial insemination. Kwa hiyo sasa hawa ng'ombe utakuta kwamba kuna mkakati kabambe kupitia kituo chetu cha NAIC pale Arusha kwamba kuna madume yamenunuliwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha mbegu za kuzalisha ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tunahamasisha uzalishaji wa ng'ombe kwa njia ya chupa au artificial insemination ili tubadilishe kosafu hizi tuwe na ng'ombe ambao ni wa maziwa. Kwa hiyo tuongeze idadi ya ng'ombe.
Ndiyo.
Na lengo letu ni kufika 25 25 tuwe na ng'ombe milioni 3 wa maziwa.
Wa maziwa. Sawa.
Kutoka milioni 1.2 tuende milioni 3.
Milioni 3. Sawa sawa.
Na uzalishaji wa maziwa tutoke kwenye bilioni 2.7 ya sasa tuende kwenye bilioni 7 kwa mwaka ya maziwa. Huo ni mkakati. Lakini mkakati mwingine ambao unaenda sambamba ni kuhakikisha kwamba baada ya kuwajengea uwezo hawa vikundi na kuwa na ushirika, tuwawekee miundombinu ya ukusanyaji wa maziwa. Tuwawekee miundombinu ya ukusanyaji wa maziwa, Kiingereza tunasema milk collection centers. Kwa hiyo sasa watakapoungana kwa pamoja, wakae kwa pamoja, wafugaji wadogo wadogo waungane kwa pamoja, tuweke ushirika.
Collection center zile. Hao wafugaji wadogo wadogo waungane kwa pamoja.
Sasa hapa kuna dhana ya kusema ushirika zamani uliwekwa halafu haukufanya vizuri.
Ndio.
Hilo tumelitafutia dawa kwamba ushirika lazima tuwe na viongozi waadilifu, Viongozi wa wazi, lakini pili tuwe na viongozi ambao nao wanashiriki. Sio mimi nakuwa kiongozi hapa Sofia, lakini mimi sina ng'ombe hata mmoja. Na ndio tulikotoka.
Shida hiyo.
Kwamba yani viongozi wanakuta wanachaguliwa hawana hata ng'ombe mmoja.
Hawana uzoefu
na katika ushirika ule wao hawana kazi ambayo inahusiana na ule ushirika. Matokeo ya ushirika mwingi ambao huko nyuma ulishindwa kuendelea kutokana na kwamba hatukuwa makini katika kuunda ushirika. Sasa tunashirikiana na wenzetu wa maafisa ushirika kuhakikisha tunapounda ushirika vitu vyote vizingatiwe kusudi tuwe na ushirika mzuri, tuwe na uwazi, tuwe na watu wafanye kazi kwa uwazi, na zaidi ya yote kupendana. Mimi nikikupenda wewe Jamali, sitataka wewe upate hasara, sitataka wewe nikuchukulie, kwa sababu wewe na mimi tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunataka kuunda ushirika imara. Sasa tukishaunda ushirika imara, tunawaunganisha na taasisi za kifedha, hasa taasisi yetu za kibenki kama TADB.
za kibenki
Ninapozungumza na wewe, hili jambo tumeshalianza. Tumelianza Rungwe, tumelianza Tanga. Tanga tayari tumeunganisha vikundi viwili ambavyo vya ushirika, kuna Chawamu cha Wakimu ambao sasa ninavyoongea na wewe hapa tayari wamekopeshwa takriban milioni 242. Kwanza wamepewa ng'ombe wa maziwa sasa ambao ni wa maziwa, Kiingereza tunasema F2, yani wale ng'ombe ambao ni wako pure, yani halisi ng'ombe wa maziwa ambao ukiwapima damu yao ni 82% na kuendelea juu.
Sawa sawa.
Na wamepewa ng'ombe sasa hivi ninavyoongea ng'ombe karibu 71 na tunaendelea. Lakini pia wamejengewa mabanda. Lakini tatu, pia wanapewa mafunzo. Lakini nne, tunagawa mbegu za malisho kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuwe na malisho bora kwa ajili ya kuwalisha hawa mifugo. Sasa ng'ombe anatakiwa ale chakula bora ili aweze kutoa maziwa bora.
Ili aweze kutoa maziwa bora.
Ndio.
Sasa kuna jambo lingine nahitaji ufafanuzi kwako.
Ndio.
Wafuatiliaji wa masuala haya wanasema kwamba shida nyingine ambayo inatukumba sisi katika hii tasnia ya ufugaji ni uhaba wa upatikanaji wa takwimu ambao ni muhimu sana katika kuweka mipango na kuendesha shughuli mbalimbali za mnyororo ule wa thamani.
Ni muhimu Ndio.
Hili mnalitatua vipi?
Ninashukuru sana. Takwimu sahihi ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yoyote ile. Lazima tuwe takwimu, na ndio maana ninakuambia sasa hivi tuna milioni 1,294,335 ng'ombe. Lazima tuwe na usahihi. Sasa kuna mfumo ambao tunaitwa Agricultural Routine Data System. Hii Agricultural Routine Data System ndio hiyo imewekwa ya kisekta kuhakikisha kwamba wenzetu kila mmoja kuanzia kwenye kijiji anakusanya zile takwimu zinaenda kwenye kata. Kwenye kata anakusanya zinaenda kwenye tarafa. Tarafa zinaenda wilayani.
Sawa sawa.
Wilayani zinaenda mkoani. Mkoani zinaenda Wizarani.
wizarani.
Kwa hiyo huu mfumo huu ukiimarishwa na tunaendelea kufanyia kazi, uimarishwe tuweze kupata data sahihi kuanzia kwenye kijiji. Maana kuna, nasema sio tatizo, ni changamoto kidogo kwamba wenzetu wafugaji mara nyingi huwa hawapendi kutaja ng'ombe, idadi ya ng'ombe wao. Lakini tunawahamasisha, ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu tujue idadi ya mifugo ili tuweze kujua idadi ya maziwa, amini kiasi cha maziwa kinachozalisha, idadi ya ng'ombe tulionao, na tujue changamoto ili tuweze kuwasaidia. Kwa mfano kama saizi wizara ina mpango mkakati wa kuhakikisha kila ng'ombe anaogeshwa. Tunatoa dawa za ruzuku. Sasa tusipojua idadi kamili ya mifugo inakuwa shida kwamba tunaweza tukatoa dawa kiasi kidogo, kumbe ng'ombe tunao wengi. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba ni muhimu watu kutaja idadi kamili ya mifugo. Kwa hiyo kupitia mfumo huu tunaamini tutakuwa na idadi sahihi. Na kupitia mfumo huu wa Agricultural Routine Data System ARDS ambao mimi ndio nilikuwa mwenyekiti mwanzishaji wa huo mfumo, ninaamini kwamba data zote zitakuwa captured kuanzia kwenye kijiji mpaka kwenye taifa.
Taifa. Unadhani kwa nini sasa umesema wafugaji hawataji idadi ya ng'ombe wao sahihi? Unadhani shida ni nini hasa?
Shida nafikiri ni huko tulikotoka.
Bado watu hawajaelewa awamu hii ya tano ya uongozi wa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli na safu yake ya uongozi kwamba ni ya uwazi, ni kwamba inawapenda wananchi wake na iko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake. Kwa sababu huko nyuma ni kwamba kulikuwa na kodi ya kichwa ya mifugo. Kwa hiyo nasema nikitaja idadi ina maana nitalipa kodi.
Ndio.
Na hawaamini kwamba tukiwaambia wataje ina maana wanajua kuna kodi ambayo itaenda kuchajiwa, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha hivyo. Sasa ni hiyo tu, hawana kitu kingine.
Kwa hiyo usahihi ni kwamba pamoja na kutaja idadi yake ya ng'ombe sahihi bado ataendelea kupata tozo ya kodi.
Ndio. Yaani hiyo ndio iliyopo, lakini hakuna kodi ya kichwa tena, ilishafutwa. Hivyo vitu vyote havipo. Havipo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo hapo inahitajika elimu ya ziada ili kumfanya mfugaji huyu.
Ndio hiyo tunaendelea nayo. Na ninashukuru watu sasa hivi wameelimika wengi, wanataja idadi ya mifugo, ni wachache tu ambao nafikiri bado, lakini tunaendelea. Na ndio maana hizi takwimu nazitaja kwa usahihi kwa sababu sasa watu wameshafunguka na wanasema tu, hawana shida.
Wanasema wachambuzi wa masuala haya ya mifugo pamoja na wafuatiliaji wa masuala haya wanasema kwamba maziwa huzalishwa kwa wingi katika msimu huu wa masika.
Ndio.
Tunakubaliana hivyo.
Ndio.
Kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 50.
Ndio.
Lakini shida ni kwamba huharibika kutokana na kukosa soko. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Ninakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hilo ni kwamba maziwa tunasema yanaathiriwa sana na msimu. Na huo msimu unatokana kwamba na malisho tu. Tunaposema wakati wa masika maziwa yanakuwa mengi, ni kutokana kwamba wakati wa masika kuna majani mengi.
Mengi.
Ndio maana yake.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunachofanya sisi kama tasnia ya maziwa ni kuhakikisha kwamba kuna malisho. Ndio maana hivi punde nimekuambia kwamba kuna mbegu za malisho zinagawiwa kwa wananchi walime malisho. Na nichukue fursa hii kwamba kila mmoja anayefuga ng'ombe wa maziwa au anayefuga ng'ombe ahakikishe ana eneo la kulima malisho kwa ajili ya mifugo yake.
Wakati wote.
Sasa ukiwa na malisho ya kutosha, ina maana hii misimu itafutika.
Ndio.
Utakuwa na maziwa mengi mwaka mzima.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba tatizo la kwamba unakuwa na maziwa mengi kipindi fulani na kipindi fulani unakuwa na maziwa machache inaleta kwamba hata kwa wenzetu wawekezaji ambao wana viwanda vya kusindika wanajikuta kwamba kuna kipindi wanakuwa na maziwa machache.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakawa wanazalisha chini ya uwezo uliosimikwa wa kiwanda. Lakini kama wakiwa na maziwa mengi moja kwa moja, basi jambo hili linakuwa limeondoka.
Sawa sawa. Dr. Sophia, hebu tupumzike kwanza alafu kisha tutarejea tena tupate kupata maji kidogo, kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na leo tunaangazia mkakati wa bodi ya maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Ukumbuke kwamba taifa la Tanzania lina zaidi ya mifugo asilimia 60 na ni nchi ya pili barani Afrika, ya kwanza ni Ethiopia kuwa na mifugo mingi, lakini uzalishaji wake wa maziwa bado ni mdogo. Kwa sasa ni lita bilioni 2.7 za maziwa zinazozalishwa, huku usindikaji wa maziwa ukifikia lita milioni 70 tu kwa mwaka, ukilinganisha na nchi za jirani kama Kenya wanaosindika lita milioni 803 kwa mwaka. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika tunaendelea na sehemu yetu ya mada ambayo tulikuwa tukijadiliana muda mfupi uliopita na Dr. Sophia Mlote kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania. Mikakati ya Bodi ya Maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Mengi tumezungumza na tunaendelea naye kuzungumza hivi sasa kuhusiana na masuala hayo ya mikakati ya maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Dokta, tumezungumza mengi na mwisho ulikuwa ukitueleza namna ambavyo mikakati mnayokuja nayo katika kuhakikisha uzalishaji unaongezeka na kupambana na zile changamoto ambazo zinatia dosari sekta hii ya maziwa.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna swala ambalo tulizungumza mwanzo la utoaji wa ruzuku kwa jamii hii ambayo inahusika na masuala ya ufugaji.
Ndio. Ndio.
Utaratibu ukoje ama namna yenyewe utoaji ruzuku unafanyikaje?
Kwanza kabisa jambo hili linafanywa na wizara, lakini ni kwamba dawa ya kuogeshea mifugo yote kuhakikisha tunakabiliana na magonjwa ya mifugo hasa hii yale yanayotokana na kupe.
Sawa sawa.
Dawa inatolewa kwa ruzuku kwenye majosho yote yanayofanya kazi hapa nchini.
Yote
Na yale majosho yanatakiwa yaunde kamati ya uogeshaji, kwamba wale wanapokuja kuogesha wanakusanya zile fedha zao. Sasa zile fedha hazirudi serikalini, wanatunza ili nguvu ya dawa ikipungua wanaiongezea. Lakini pia uogeshaji ule bei imepungua sana. Kwa mfano mbuzi anaongezwa shilingi 10,000. Amini shilingi 10, sio shilingi 10,000 samahani, shilingi 10 na ng'ombe shilingi 100.
Usije ukawachanganya wafugaji. Ndio.
Kwa hiyo sasa ni bei ndogo sana. Sasa hiyo hela inakusanywa kila josho linalofanya kazi, halafu dawa ikipungua basi wananunua wanaongezea, ni dawa kidogo. Lakini kitu kingine ni kwamba katika hii ruzuku ni kwamba wizara imekarabati majosho yote kupitia halmashauri husika, kwamba zikarabati majosho yote ili yote yaweze kufanya kazi na wote waweze kunufaika na ruzuku hii. Kwa hiyo mpango ni kwamba dawa ile inapelekwa kwenye Veterinary Investigation Center. Yaani tuna zoni za kikanda. Kwa mfano Iringa, pale Iringa mjini inahudumia Mbeya, inahudumia Njombe, inahudumia Iringa yenyewe. Kwa hiyo wale watu wa mikoa ile wanaenda kuchukua ile dawa pale, wanaenda kupeleka kwenye majosho yao. Vile vile kadhalika katika kanda hii ya mashariki pale Temeke ni zoni yetu, wanachukua dawa wanapeleka kwenye mikoa yao kwa ajili ya uogeshaji na kadhalika katika mikoa yote hapa nchini.
Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia kuna eneo moja la josho huko Kilombero limetelekezwa.
Ndio. Sasa hilo eneo la josho, hilo eneo la josho lililotelekezwa, ninaamini kabisa liko katika halmashauri fulani.
Kuna baadhi ya Halmashauri sawa sawa ndio.
Sasa wale watu wa halmashauri ndio wanatakiwa waorodheshe majosho yao yote, tunachohitaji yote yafanye kazi. Lakini yale yote yanayofanya kazi kwa sasa hivi yana dawa ambazo wanatakiwa wapewe, wananchi waendelee kuogesha mifugo yao.
Na kwa nini mengine hayafanyi kazi? Na nyie Wizara ya Mifugo na Uvuvi ipo ikiona ikihakikisha swala hilo la kuhakikisha mifugo inapata majosho kwa ajili ya chanjo za kuepukana na maradhi na vitu kama hivyo.
Niseme kwamba halmashauri kwanza ndio yenye jukumu kujua majosho yake na kwa nini hayafanyi kazi. Kwa sababu katika mgawanyo wa majukumu tunasema Kiingereza D by D. Wizara ina majukumu yake, halmashauri ina majukumu yake, au tuseme TAMISEMI. Sasa sisi tunapitia TAMISEMI, ndio maana nasema kupitia halmashauri wanatakiwa wajue majosho yao yote yafanye kazi. Sasa katika mpango huu wa kufufua majosho, inatakiwa hilo josho lililotelekezwa tujue kwa sababu gani limetelekezwa, na sisi tupate taarifa kutoka kwa halmashauri husika. Na yule kwenye halmashauri, kila halmashauri kuna wataalamu, kuna afisa mifugo wa wilaya, huyu anatakiwa ajue na kwa nini litelekezwe na kwa nini lisipewe dawa.
Sawa sawa.
Na kama kuna mpango huu, ninaomba nitumie fursa hii josho hilo liweze kujulikana changamoto zake ni nini, na kama halina hitilafu yoyote basi linatakiwa lipewe dawa ili watu walitumie waogeshe mifugo yao.
Watu walitumia. Sawa sawa.
Ndio.
Haya, tutaendelea zaidi na hilo kulifuatilia hilo josho ambalo lipo Kilombero huko kuona kwa nini hasa limetelekezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hebu tuzungumzie unywaji wa maziwa hapa nchini ukoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli unywaji wa maziwa hapa nchini ninavyoongea sasa, kwa mtu kwa mwaka anakunywa lita 49. Lakini tukija kuona ushauri wa mashirika ya chakula duniani, yani FAO na WHO, wanashauri kitaalamu ili mtu awe na afya ile bora tuliyoizungumzia huko nyuma, kutokana na viinilishe ambavyo viko kwenye maziwa, kwa mtu kwa mwaka anatakiwa anywe lita 200.
Ndio.
Sasa ndugu Jamali, kutoka lita 49 mpaka 200 bado tuna safari ndefu.
Bado tuna safari ndefu sana.
Ndio maana sasa tunahamasisha kama bodi ya maziwa unywaji wa maziwa, kwa sababu watu Wengi wanasema unywaji wa maziwa ni kwa ajili ya watoto au kwa ajili ya wazee au kwa ajili ya wagonjwa.
Kwa ajili ya wazee Ndio.
Nichukue fursa hii, unywaji wa maziwa ni kwa rika zote kutokana na umuhimu wa maziwa kujenga afya bora, kujenga akili bora, kujenga mifupa yenye nguvu, kujenga mtu mwenye nguvu ambaye atachangia ipasavyo katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa mpango mkakati. Nini bodi tunafanya? Kwanza bodi tunahamasisha unywaji wa maziwa kupitia maonyesho mbalimbali ya kitaifa kama Sabasaba.
Ndiyo.
Sisi kila Sabasaba tupo kama bodi ya maziwa kuelimisha, lakini kupitia Nane Nane. Na nikuambie tu jambo moja, Nane Nane ya mwaka jana bodi ya maziwa ilikuwa ya kwanza kwenye taasisi zote ambazo za serikali. Tulikuwa wa kwanza katika maonyesho yale, tukihamasisha unywaji wa maziwa na ufugaji bora unaozingatia kanuni.
Sawa sawa.
Lakini sio hivyo tu, tuna mpango wa unywaji maziwa. Tuna wiki inaitwa wiki ya unywaji maziwa, ambayo mara nyingi kila mwaka inaanza tarehe 28 Mei na inakuwa na kilele chake tarehe 1 Juni.
Wiki ya unywaji maziwa nafahamu hiyo inaadhimishwa kila mwaka.
Hiyo tarehe 1 Juni inakuwa ni ya yani dunia nzima inaadhimisha siku ile unywaji wa maziwa duniani tunasema. Na sisi mwaka huu labda niseme tu kwa kuanzisha kwamba mwaka huu haya mambo yatafanyika katika makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo unywaji wa maziwa utafanyika Dodoma. Sasa nini tunafanya wakati wa unywaji wa maziwa?
Ndiyo.
Kwanza tunakuwa tunaonyesha ng'ombe bora wa maziwa. Unaposema ng'ombe bora wa maziwa ni upi? Watu wamuone. Tunaposema majani mazuri au malisho yanayotakiwa ni yapi? Watu wayaone.
Watu wayaone.
Lakini tunaposema unywaji mzuri wa maziwa ni yapi? Watu wayaone. Kunakuwa na unywaji wa maziwa kweli pale, watu makampuni yetu yanaita maziwa, watu wanakunywa maziwa, watu wanaonyesha bidhaa za maziwa.
Ndiyo, ndiyo.
Maana naposema maziwa ni maziwa haya, lakini pia kuna bidhaa zake, siagi, samli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na maonyesho mbalimbali. Lakini kunakuwa na mashindano ya michezo pia. Mtu ukifanya michezo ukikimbia, unaona tayari umepoteza vinilishe. Kwa hiyo unatakiwa uvirudishie. Sasa hilo litafanyika Dodoma na huwa linafanyika kila mwaka.
Hivi kwa utafiti wenu mlofanya,
Lakini ndio.
na mnaendelea kufanya, kwa nini unadhani watu hawana ile hamasa ya kunywa maziwa?
Ndio.
Je, ni gharama, upatikanaji, ama ni hiyo hiyo elimu ambayo mnasema mnahamasisha watu kunywa?
Mimi naona kwa utafiti tulioufanya kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kwamba ni desturi. Mtu anajua tu maziwa ni ya watoto wadogo, sio ya watu wazima.
Kila mtu. Sawa sawa.
Hilo ni moja. Lakini la pili ni mtu anaona kwamba kwa nini ninywe maziwa? Si ninywe tu labda soda. Hajaelewa umuhimu wa maziwa kwenye mwili wa mwanadamu. Na ndio maana tunachukua nafasi ya kuelimisha na kuhamasisha kwamba tunywe maziwa. Mtu yuko tayari. Ukisema gharama sikubali. Kwa sababu sasa hivi sijui vizuri, kwa sababu mimi sio mnywaji wa bia, sijui vizuri, lakini naona watu wananunua bia moja karibu 2000 nafikiri. Lakini maziwa lita moja unapata ukiwa na 500 unapata, ukiwa na 1000 unapata maziwa, ukiwa 1500 unapata maziwa.
Ndio, unapata maziwa. Ndio.
Sasa sidhani kwenye gharama sioni sana, ila tunajua tu ni mtu jinsi alivyopangilia vitu vyake kwa umuhimu wake.
Ndio. Maisha mambo yake. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Nilikuwa naendelea pale, labda nimalizie.
Ulikuwa ndio.
Kuna pia katika kuhamasisha kunywa maziwa tuna jambo linaloitwa maziwa bonanza. Hata tarehe 23 mwezi wa pili tulikuwa na maziwa bonanza pale kwenye viwanja vya farasi, kuhamasisha kwamba maziwa yanaweza kanywewa na wana michezo. Maziwa yanaweza kanywewa na watu wote wanaofanya shughuli mbalimbali, watu wanaokwenda viwandani, watu wanaofanya kazi ngumu ngumu. Maziwa ukinywa yanaleta afya na kuleta nguvu kwa haraka. Lakini sio hivyo tu, tuna siku ya unywaji maziwa shuleni. Ninashukuru sana mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mgeni rasmi pale Iringa kuhamasisha unywaji wa maziwa shuleni, ambapo pale tulikuwa na watoto karibu 3400 kutoka shule 10 za pale Iringa mjini.
Ndio.
Lakini na wananchi walijitolea karibu 7,000, kulikuwa na watu kama 13 hivi. Elfu walikuwa pale wakimsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alivyokuwa anahamasisha unywaji wa maziwa. Na tuliona watoto wadogo jinsi wanavyojua maana ya maziwa.
Ndio.
Wanajua kwamba umuhimu wa maziwa, na walimchorea ramani mbalimbali na picha mbalimbali zinazoonyesha umuhimu wa maziwa, na wanaposikia ng'ombe wa maziwa ni nani huyo ng'ombe wa maziwa, wanahamasisha. Na kuna mtoto mmoja alichora picha nzuri sana aliyeonyesha kwamba huyu ni ng'ombe anakamuliwa. Huyu ng'ombe anapokamuliwa anatakiwa ale chakula bora, lakini akila chakula bora atatoa maziwa mengi. Akachora na baba na mama wamekaa na watoto, halafu baba anachukua glasi anampa mtoto, wote wanakunywa maziwa na wanaburudika, wanafurahia. Ile picha ilikuwa nzuri sana, ilifurahisha.
Sasa inaonyesha yote, inaonyesha umuhimu wa kunywa maziwa.
Yote umuhimu wa kunywa maziwa. Kwa hiyo sasa unywaji wa maziwa tunahamasisha kwa rika zote, na lengo sasa tunataka tuhame kwenye 49 kwa mtu kwa mwaka, tufikie 100 kwa mtu kwa mwaka.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hata nchi zinazotuzunguka, kwa mfano Kenya sasa hivi wao wako kwenye 65 kwa mtu kwa mwaka, sisi tuko 49.
Itakuwa. Ndio. Kwa mtu kwa mwaka. Sawa sawa. Bado sana.
Kwa hiyo tunataka tujitahidi sisi tuwavuke wote hao tufike kwenye 100 kwa mtu kwa mwaka, na inawezekana.
Sawa. Soko la uzalishaji wa maziwa tumesema ni mdogo, lakini je, hayo ambayo tunaozalisha tunauza nje?
Ndio. Kwa sasa hapa tunavyoongea, maziwa kama maziwa tumeanza kidogo kuuza nje. Kwa mfano siagi, samli, yogurt kutoka Tanga Fresh wanauza sana Kenya pia na Mombasa. Kwa hiyo tumeanza kuuza, lakini kitu kingine cha kufurahisha katika mikakati yetu ile niliyokuwa naongea, baada ya kuwaunganisha wale watu, baada ya kujenga miundombinu milk collection centers, tunawaunganisha na viwanda vya kusindika maziwa.
Ndio. Maziwa.
Sasa vile viwanda vinakuwa kama soko la kununua maziwa ya wafugaji. Lakini sasa baada sasa ya kununua yale maziwa yakisindikwa, sasa ndio huo tunahamasisha unywaji. Sasa unywaji mashuleni, unywaji wa watu wa kawaida, lakini pia watu wauze nje.
Ndio. Sawa.
Niweze kusema kwamba hapa nchini ninavyoongea na wewe sasa hivi tuna viwanda 99 ambavyo vinasindika maziwa, kuanzia vinavyotengeneza lita 500 mpaka 100,000. Lakini tuna viwanda vikubwa vitano. Tunacho cha Asas kule Iringa, tunacho cha Milcom hapa Dar es Salaam kiko Kigamboni, tunacho cha Tanga Fresh kule Tanga, tunacho cha Azam ambacho kiko Fumba kule Unguja, lakini tunacho cha Galaxy kule Arusha.
Ndio, nakijua hicho.
Viwanda vitano hivi ndio vinavyosindika maziwa, tunasema UHT.
Sasa pamoja na viwanda vingi hivyo ambavyo vipo, mnalindaje masoko yake?
Ultra Heat. Ndio.
Kwa sababu tunashuhudia maziwa yanatoka nje, yakiingia ndani ya nchi. Vipi mnalinda masoko ya viwanda hivi?
Kwa kweli niseme kwamba nchi yetu na awamu hii inajitahidi sana kulinda masoko yake. Kama umeshasikia, kwanza kabisa tuna operation moja inaitwa Operation Zagamba. Hii Operation Zagamba kazi yake ni kuhakikisha kila kitu kinachoingia humu ndani kwanza kabisa kina ubora unaotakiwa kupitia shirika letu la TBS. Tuko macho kwa sababu hiyo Zagamba inajumlisha hao TBS, wizara yenyewe, bodi zote za maziwa, za nyama, yani mazao yote yanayotokana na mifugo. Lakini pia hata wenzetu ambao ni wasimamizi wa usalama, kuhakikisha kwamba mtu haonewi wala hapendelewi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunasema hivi, kufanya biashara na wenzetu hatuwezi kukataza, lakini kuingiza bidhaa bila kufuata utaratibu na kanuni, hiyo hatutakubali.
Utaratibu, ndio.
Na hatutakubali kuona kwamba nchi yetu inageuzwa dampo ya vitu ambavyo vinakuja bila utaratibu. Hiyo hatutakubali. Lakini kufanya biashara hii ni kawaida, lazima tufanye biashara. Ni kama mimi nimekuambia, sisi tunapeleka mazao yetu nje, kama ya nani Tanga Fresh wanauza hiyo yogoti, wanauza hizo siagi, lakini na wenyewe wanaleta.
Hiyo ni hatua kubwa sana.
Sasa kitu nachosema hapa ni kwamba ni zile bidhaa zinazokuja bila utaratibu, hizo tuko macho sana.
Utaratibu, sawa sawa.
Na kama nilivyokuambia, jukumu letu moja ni kusimamia, yani ni kudhibiti, kuhakikisha kwamba kinachoingia na kinachotoka kinafuata taratibu na kanuni. Lakini kitu kingine ni sheria. Nimekwambia hii bodi imeundwa kwa sheria ya sura 262 ya mwaka 2004. Kati ya hiyo Inasimamia kwamba lazima sisi kama bodi tufanye utafiti kwamba tuna maziwa kiasi gani, tuna kiasi gani ambacho ni pengo, ili tuweze kuingiza watu wetu waweze kutumia. Kwa hiyo sio tunaingiza tu, na kazi yangu mojawapo ndio maana naitwa msajili, nasajili watu wote ambao wanaingiza maziwa, watu wanaozalisha, watu wanaosindika, watu wanaosafirisha.
Ndiyo.
Hiyo data yote ninayo. Sasa nikishafanya hivi lazima nidhibiti, nitoe kibali. Kama anaingiza maziwa, nitoe kibali. Hata hapa ninavyoongea nina mtu wangu pale bandarini anakaa pale masaa 24 kuhakikisha kwamba kinachoingia kinachotoka kinafuata taratibu na kanuni. Siwezi kukataa, kuna njia nyingi za mwanya. Nitumie fursa hii kwa wale wote wanaoingiza maziwa bila kibali, ninaomba waache hilo tatizo, wafuate taratibu na kanuni, wafike kwenye bodi ya maziwa wapate kibali cha kuingiza maziwa au cha kutoa maziwa nje.
Kuna watu ambao wameshakamatwa ambao walikuwa wanafanya shughuli hizi bila kufuata taratibu au kuwa na vibali?
Ndio, ni wengi tu.
Ni wengi tu.
Ni wengi tu wamekamatwa na wameweza kulipa faini tokana na sheria kwamba wanaingiza maziwa, na wengine tumewakuta wanaingiza maziwa kupitia njia ambazo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa mfano Bagamoyo watu wanaingiza maziwa, kwa mfano mpaka wetu wa Holili wanaingiza maziwa, mpaka wetu wa Tunduma wanaingiza maziwa. Tumekuta sasa hivi wanaingiza maziwa kwenye maloli, lakini maziwa wanayoweka kwenye madumu. Yaani ukiangalia lori unafikiri ni nini?
Ni nani?
Ni ndoo.
Ni ndoo.
Lakini mle ndani kumbe kuna maziwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii ndugu zangu wa Tanzania kwamba wote tujenge nchi yetu. Tusikubali kufanya biashara bila kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Na taratibu Sawa sawa.
Ndio.
Tunazungumzia masuala ya uzalishaji na mikakati ya bodi ya maziwa katika kuelekea uchumi wa viwanda.
Ndio.
Lakini tumezungumzia sana masuala ya ng'ombe.
Ndio.
Lakini kuna wanyama wengine kama hao ambao wanazalisha maziwa.
Ndio.
Vipi kuhusiana na mbuzi, kondoo au hao wapo katika mkakati wako?
Kwa kweli niseme hao wote, tuseme hata sheria yangu ya maziwa inasema ni ng'ombe na wanyama wote wanaotoa maziwa. Kwa mfano kuna nyati kule Mabuki wanatoa maziwa. Hayo maziwa nayo yanaingiza mchango. Kuna mbuzi wanatoa mchango, lakini kiasi kinachotolewa na mbuzi bado ni kidogo sana.
Yanaingiza mchango. Ni kidogo. Ndio.
Sio kikubwa. Kwa hiyo unaposema maziwa ni ng'ombe wa maziwa pamoja na wanyama wote wanaotoa maziwa.
Nyati na wenyewe tuna nani? Umeshaje nyati?
Pale pale Bambuki tuna nyati ndio wanatoa maziwa. Lakini sio wengi, ni wachache.
Sio wengi. Ngamia?
Ngamia kwa Tanzania bado hatuna maziwa yanayotokana na ngamia.
Ngamia bado, Kuna huu mfumo mpya ambao ulikuja wa teknolojia mpya ya kwanza hapa nchini ya Milk ATM. Unaingiza hela yako, unabonyeza mashine, maziwa yanatoka.
Ndio.
Imeleta matokeo gani?
Kwa kweli ni shukuru sana, tumezindua huo mfumo wa Milk ATM katika maeneo matatu sasa hivi hapa nchini. Eneo la kwanza liko pale Kilimanjaro, Moshi pale mjini sokoni. Lakini eneo la pili liko pale Bomang'ombe na eneo la tatu liko pale Arusha. Ukienda sehemu ile ya wanasema soko la Kilombero ndio tumeweka mahali pale. Milk ATM ni teknolojia mpya kwa nchi yetu. Lakini Milk ATM imevuta watu wengi kuona kwamba ni sehemu ya kunywa kwanza maziwa safi na salama. Milk ATM imekuja kwa mpango wa kushirikiana na sekta binafsi, wenzetu wa SNV ambao wao walileta kama kuwasaidia vijana na vikundi vya wakina mama katika kuendeleza tasnia ya maziwa, kuuza maziwa yaliyosindikwa. Pale Moshi tumewapa kikundi cha vijana wa kike ndio wanauza maziwa. Pale Boma Ng'ombe ni wamama, lakini kule Arusha pia ni vijana wamepewa mradi huu. Sasa matokeo yake ni mazuri. Kwanza imeleta ajira kwa vijana. Vijana wameweza kupata ajira ya kuuza maziwa. Lakini kwa mtu yoyote sasa anayepita na haraka, unatoa hela yako ukiwa na shilingi 500, unatoa pale, unaweka TTT, unakinga maziwa, unakunywa, unaelekea.
Ndio.
Kwa hiyo imerahisisha unywaji wa maziwa. Lakini pia ambayo hatuioni kwa macho, Imeboresha afya kwa wale wanaokunywa yale maziwa.
Lakini si umesema ni maeneo matatu, mikoa mitatu tu mpaka hivi sasa mmefunga hizo mashine.
Mpaka sasa Ni mikoa miwili, maana Bomang'ombe.
Vipi kuhusu mikoa miwili?
Sasa tulichofanya sasa, hizi mashine zimekuwa imported toka Kenya.
Zimeagizwa kutoka Kenya, zikafungwa katika maeneo hayo.
Zimeagizwa toka Kenya kwa bei kama ya takriban milioni 14 Kila moja tangu zimefika hapa.
Kila moja.
Sasa utaona hii hela ni nyingi kwa vijana wetu au kwa vikundi vya mama kuweza
Kufunga hizo mashine, ndio.
Kufunga hizo mashine sehemu nyingine. Sasa sisi kama bodi ya maziwa tumeingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kile kitengo cha ufundi. Na tumeingia pia makubaliano na DIT. DIT bado hatujaweka sana makubaliano ya maandishi, lakini chuo kikuu tumeshaingia makubaliano ya kimaandishi.
Sawa.
Ili waweze kurudufu, yani kuzitengeneza nyingi, ili zile mashine sasa ziweze kutolewa kwenye mikoa mingi hapa nchini. Kwa mfano tupeleke sehemu za makazi ya watu, kwa mfano pale Ubungo, katika mji wa serikali pale Dodoma, watu wanakaa pale wanywe maziwa, lakini na masehemu mengine ambayo yana watu wengi, watu waweze kunywa maziwa. Sasa hiyo tunategemea kwamba wenzetu wameshaziangalia zile
Zile ambazo ziko hapa nchini,
ambazo zipo nchini hapa, wameshaangalia, maana unajua kuna ile wanasema ile patent right. Wameshaiangalia jinsi wanavyoweza kairudufu. Kwa hiyo hizo taratibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaendelea nazo ili waweze kuzitengeneza, na wamesema inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo sasa hapa tuko mbioni kuhakikisha kwamba wazitoe zile nyingi ili tuweze kuzisambaza kwenye maeneo mengi. Na kitu kilichonifurahisha mpaka sasa wameshaniletea, wamesema gharama wanakadiria itashuka mpaka itafika milioni 6 au 7 kila mashine, kutoka milioni 14 ambayo ilinunuliwa kule.
kila mashine,
Sasa tunatarajia tu wenzetu waweze kufanya haraka ili tuweze kuzitoa za mwanzo, tuone jinsi zinavyofanya kazi. Ninachoweza kusema ni kwamba imefurahisha kuona vijana wetu, kwa mfano wala wa DIT wananiambia kwamba waliwahi shiriki mashindano Korea wakashinda. Na kuna kijana mmoja ameshaniambia ameshatengeneza mashine ya ATM ya maji. Sasa kama ATM ya maji ameweza, nina uhakika anaweza akatengeneza ya maziwa. Kwa hiyo wanaendelea kufanya ufundi ili tuweze kuzitoa kwa wingi ili ziweze kutumika. Na kitu ambacho tunaangalia katika maziwa, kwa sababu maziwa tunasema ni perishable item. Ni maziwa ambayo yanahitaji, yanaharibika haraka sana. Kwa hiyo lazima vitu vyake viwe na ubora. Kwa hiyo tunachoangalia katika mashine hii ni ubora ambao utakubalika kuhakikisha kwamba inaweza ikatoa maziwa. Ndio.
Sawa. Dokta, naona muda unatupa mkono na tumejadili mengi kuhusiana na mikakati ya Bodi ya Maziwa kuelekea uchumi wa viwanda. Mengi umeyasema, lakini moja la kumalizia, kuna agizo ambalo lilitolewa na waziri husika, wenyewe wanasema kwa Kiswahili kizuri, waziri mwenye dhamana Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ndio Ndio. Ndio.
Kuna agizo alilotoa la kuongeza usindikaji wa maziwa kutoka lita milioni 70 hadi kufikia lita milioni 210 kwa mwaka.
Ndio Ndio.
Mkakati huu umefikia wapi?
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa. Kwanza nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, waziri wangu wa mifugo na uvuvi, kwa kazi nzuri anayoifanya kuhakikisha mifugo sasa inatoa mchango mkubwa unaostahili kwenye nchi yetu.
Sawa.
Agizo hili alilitoa katika kilele cha kuadhimisha wiki ya maziwa pale Arusha, kwamba tutoke kwenye 70 twende kwenye 210 kwa mwaka.
Ndio.
Sasa mipango hiyo yote niliyokuwa nakwambia ndio inayoitoa hiyo 70 kwenda kwenye 210 kuhakikisha kwamba ng'ombe tunao wa maziwa, kuhakikisha na malisho, kuhakikisha hakuna magonjwa, kuhakikisha wananchi wamekusanywa wanazalisha kwa pamoja, kuhakikisha kuna viwanda vinavyosindika. Sasa maziwa yakiwa mengi, ina maana viwanda vitakuwa na maziwa mengi ya kutosha. Hili sina shaka nalo, litafika.
Litafika.
Maana mikakati tuliyoifanya ni mingi, na ndipo tutakapochangia kwenye uchumi wakati wa viwanda ifikapo 25 katika nchi yetu. Na sisi tuko tayari.
Shukran sana. Shukran sana Dr.
Asante sana.
Sophia Mlote kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania kwa kushirikiana nami na hasa kujadiliana Kuhusiana na mikakati ya Bodi ya Maziwa kuelekea uchumi wa viwanda.
Ndiyo.
Taifa la Tanzania lina zaidi ya mifugo asilimia 60 na ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, lakini uzalishaji wake wa maziwa bado ni mdogo. Juhudi ndo hizi ambazo tumezisikia za zikielezwa kwa namna gani basi tutafikia huku ambapo tunapotakiwa kufika. Kwa sasa ni lita bilioni 2.7 za maziwa zinazozalishwa huku usindikaji wa maziwa ukifikia lita milioni 70 tu kwa mwaka, ukilinganisha na nchi jirani kama Kenya wanaosindika lita milioni 8.3 kwa mwaka. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea mjadala huu ambao ama kwa hakika umetuchangamsha sana na kutupa mawazo na mikakati mipya ya Bodi ya Maziwa. Asante sana. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja na tena kitakuwa kizuri sana. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena.